Away from that, the former chairman of the ANC party in Bungoma County, Jonathan Barasa, has left the party and joined the Ford Kenya Party, maintaining that the move is based on the knowledge that the Ford Kenya Party currently has a lot of support in Bungoma County compared to the ANC party. Felix Wanjala reports.
Ford Kenya Party has continued to attract more support from defectors who have left their parties in Western region after it had been regarded as the most famous party for now, particularly in Bungoma County.
Nimeona Waluhya tusipojichunga, hakuna wakati tutashinda uongozi wa Kenya. Kuchukua uongozi wa Kenya haihitaji mtu mwenye ako hana umaarufu kwa siasa. Kwa saa hii, kusema kweli, kiongozi kutoka mkoa wa Magharibi mwenye ako na ukakamavu na umaarufu wa siasa ni Mheshimiwa Moses Masika Wetang'ula.
Some of Ford Kenya leaders in Bungoma County have indicated that they have started a specific campaigns to register members before the 2027 general elections.
Sasa ni Mheshimiwa Moses Masika Wetang'ula, yaani Papa wa Roma. Mtu asitutanganye. Mi najua hii kabila mbili yenye imeshika uongozi zaidi wana ujanja na wanaanza kujipanga kwa miaka ijayo. Western wameona Mheshimiwa Papa wa Roma ndio ana umaarufu na ndio ana uwezo wa kuwasumbua kwa uongozi wa Kenya miaka ijayo.
Amani National Congress Party, which has been under the Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, has been putting arrangements to be folded to join the ruling party UDA. The decision that is still in progress has led to some of ANC supporters in a crossroad. ANC chair from Bungoma County, while speaking in Kimilili, says that he has reached the decision of leaving ANC after finding out Ford Kenya Party has objectives to strengthen itself more compared to Amani National Congress Party.
In the next few weeks tukusanye wote watu wa ANC, tukutane nao, tusemezane ili tusikizane, kwa sababu chama saa hii ni Ford Kenya ambayo iko hapa Bungoma County, Trans Nzoia na Kenya mzima.
Zaidi yote ninapenda kusema tu wale wote ambao wanataka kuingia kwa chama ya Ford Kenya, milango iko wazi, chama yetu iko imara.
Hapa mbeleni pia yeye ameona kwamba katika Bungoma na haswa Western Province hakuna chama ingine ambayo imeweka mizizi zaidi kama sio Ford Kenya.
Ford Kenya Secretary General John Chikati, who is also a member of parliament for Tongaren constituency, has held that the party will never again be disrupted, saying that they will not allow to be thrilled by some of leaders from other parties whose interest is to destabilize Ford Kenya Party. Chikati was speaking during a session with youths from Trans Nzoia County.
Holding a party in the 21st century is wrong because we are then returning the country to one single system of party, which we removed in 1992. And so we cannot go to the one party system of 1992 again. Ford Kenya is an old party. It is here to stay. We can only strengthen it the way we are meeting. Nobody has talked to us about this issue of folding Ford Kenya. But even if they talked to us, we shall not fold. And the language is very clear.
Felix Wanjala, News Outlook, Tandao TV.